Usaliti mkali zaidi hauji kutoka mbali, mara nyingi huja kutoka kwa rafiki wa karibu. Marafiki huchukuliwa kirahisi, lakini maadui wanapogeuka washirika, hujitahidi kuthibitisha uaminifu wao kuliko yeyote. Ndiyo maana nguvu kubwa hupatikana si kwa marafiki, bali kwa kuwatumia maadui. Unajua ni nani anayetusanua kuhusu hili? Ni RobertGreene kwenye kitabu chake cha The 48 Laws of Power. Ndani ya sheria ya pili, je, inasemaje? Never put too much trust in friends, learn how to use enemies. Usiwaamini sana marafiki, jifunze kutumia maadui. Kimsingi, Greene anafafanua sheria hii kwa hoja kuu mbili. Moja, marafiki wanaweza kukusaliti haraka zaidi. Greene anatoa onyo kali dhidi ya kuwaweka marafiki karibu sana na mambo ya madaraka au biashara. Hoja zake kuu ni wivu ni tishio. Urafiki unategemea usawa. Wakati mmoja wenu anapofanikiwa zaidi, wivu unaweza kuibuka kwa urahisi na hii inaweza kusababisha usaliti. Rafiki anaweza kujisikia vibaya au kutishiwa na mafanikio yako na hivyo kugeuka na kukuharibia sifa kwa siri. Kujifanya katika urafiki, watu mara nyingi huvaa tabasamu na kusema mambo mazuri ili kuepuka migogoro. Hii inafanya iwe ngumu kujua ukweli wa hisia zao kwako. Huwezi kujua kama wanakuunga mkono kweli au wanajifanya tu. Utegemezo unaofanya uhusiano kuwa dhaifu. Kumpa rafiki nafasi ya kazi au biashara kunaweza vuruga urafiki. Atajihisi kuwa na haki na anaweza kutokuwa mtiifu au kuwajibika kwa sababu anajua wewe ni rafiki yake. Hii inafanya urafiki kuwa tishio kwa mamlaka yako. Mbili, tumia adui kwa manufaa yako. Badala ya kuwaogopa, Greene anapendekeza kuunda adui kama zana ya kujiboresha na kupata faida. Wanaweza kuwa waaminifu zaidi. Kulingana na Greene, kuajiri adui wa zamani kunaweza kulipa zaidi. Baada ya adui kushindwa na wewe, atakuwa mtiifu zaidi kuliko rafiki, kwani hana budi kuthibitisha uaminifu wake ili asipoteze kila kitu. Adui huyo anajua uwezo wako na hata thubutu kukusaliti. Wanakupa motisha. Adui zako wanakufanya uwe imara na makini. Kila siku unapaswa kuwa makini na kudumu katika juhudi zako ili usishindwe nao. Hali hii ya ushindani inakupa motisha ya kufanya kazi kwa bidii na kujiboresha kila mara. Kuwafanya maadui wawe na faida. Mpinzani wako anaweza kuwa chanzo cha habari. Huenda akakukosoa kwa uwazi na badala ya kujisikia vibaya, unaweza kuchambua ukosoaji huo na kuutumia kuboresha udhaifu wako. Ni kama kupewa maoni ya bure ya kufanya bidhaa au huduma yako kuwa bora zaidi. Mfano, Basilius I na Kaizari Mikaeli wa tatu, milki ya Bizantini. Mikaeli wa tatu ambaye alikuwa kaisari wa milki ya Bizantinio, alikuwa rafiki wa karibu sana na mtu aliyekuwa mkulima maskini anaitwa Basilius. Mikael alimpenda Basilius sana kiasi kwamba alimpa vyeo vingi vikubwa serikalini, akimlea kama mtoto wake na kumfanya kuwa mshirika wake mkuu. Hivyo hata kadri Basilius alivyoona mamlaka aliyokuwa nayo, ndivyo tamaa yake ilivyoongezeka. Ingawa Mikael alimwamini na kumfanya kuwa mtu wa karibu zaidi, Basilius alitumia fursa hii kumjua Kaizari kwa undani na kudhoofisha ulinzi wake. Mwishowe, Basilius alifanya njama na kumuua Mikael na kutoa kiti cha ufalme. Hapa tunaona wazi jinsi
Urafiki wa kupita kiasi
ulivyokuwa chanzo cha usaliti. Mikael alimtegemea rafiki yake kwa kila kitu na mwisho wa siku
rafiki huyo ndiye aliyemuua.
Funzo: Mikael alifanya kosa kubwa kwa kumwamini sana rafiki yake wa karibu bila mipaka. Basilius aliyenufaika sana na urafiki huo alipata nafasi, siri na mamlaka ya kumwangusha mwajiri wake. Tukio hili linaonyesha hatari ya kuamini marafiki bila uangalizi. Moja, rafiki anajua udhaifu wako. Mbili, anaweza kuwa na wivu kwa nafasi yako. Tatu, anaweza kutumia urafiki kama kisingizio ya kujipandisha na hatimaye kukusaliti. Mfano mwingine, mfalme mwingine Louis 14 wa Ufaransa. Mfalme Louis 14 anayejulikana kama Mfalme Jua alikuwa mmoja wa viongozi wenye mamlaka makubwa kabisa katika historia ya Ufaransa. Alijifunza somo muhimu kutoka kwa waasi ambao walijaribu kumwangusha alipokuwa mdogo.
Alielewa kuwa maadui wake wakubwa zaidi walikuwa wakuu wa Ufaransa ambao walikuwa na mali na jeshi lao wenyewe. Badala ya kuwapiga vita, alichagua kuwatumia kwa manufaa yake. Kutumia adhabu ya ulegezu. Louis 14 aliwapa wakuu hao nafasi kubwa katika jumba lake la fahari la Versailles. Aliwafanya waishi naye, akiwapa vyeo vya heshima na heshima nyingi, lakini vyeo hivyo havikuwa na mamlaka ya kweli. Lengo lake lilikuwa kuwafanya wawe wategemezi wa maisha ya kifalme na kuwazuia wasifanye njama zozote dhidi yake.
Anasa.
Kila mkuu alijua heshima yake ilitegemea jinsi alivyomridhisha Mfalme Louis 14, na kila mmoja alishindana na mwenzake kwa heshima hii. Hali hii ilisababisha wakuu wengi kupoteza nguvu na mamlaka yao na kumfanya Louis 14 kuwa mtawala wenye nguvu isiyo na mipaka. Kutumia maadui kama vifaa vya utawala. Louis 14 aliwachagua mawaziri wake kutoka kwa watu ambao hawakuwa wakuu. Alichagua watu wenye ujuzi na uwezo wa kipekee hata kama walikuwa na uhasama dhidi ya baadhi ya wakuu. Hii ilimsaidia kuwajua vizuri na kuwadhibiti. Funzo. Louis 14 alionyesha ustadi wa kisiasa. Hakuwapa marafiki wake wa karibu mamlaka makubwa mno ili wasimsaliti, bali aligeuza maadui wake wakubwa kuwa washirika. Kwa kufanya hivyo, alidhibiti Ufaransa kwa zaidi ya miaka 70 na kujiimarisha kama mfalme jua, ishara ya nguvu isiyo na Mafunzo kwa ujumla.
Kifani.
Usiweke imani yako yote kwa marafiki. Mara nyingine nguvu zako kubwa zitakuja kutoka kwa adui unayemgeuza mshirika.